Tu daima mbele Juma Mwiko, mtu ushangaa kalala mbele. Kwa hiyo mimi waga na unajua mimi uzuri wangu mimi waga na mnyoa mtu kulingana na matakwa alokuwa anayasemea. Huyu Pamba Jiji kilichomponza kamdomo. Alisema amezimiwa taa. Sasa hapa nilikuwa namuuliza akakuzimia taa nani? Na kati ndani ya sekunde tu alisema taa zimezimwa, lakini ndani ya sekunde hizo nikamwona taa zinawaka. Kwa hiyo yule alikuwa anatafuta sababu ya kukimbia. Kwa sababu sasa hivi Tanzania, Afrika Mashariki tunaogopeka sasa hivi. Kwa sababu angalia hata kwenye meza moto nimeuwasha ugenini, tatu mzuka nimempa kibajaji kule. Hivi anasafiri nacho anakuja nacho huko. Sasa huyu naye mwenyewe nimempa tatu mzuka. Lakini kuna timu lile la wapiga kelele ambayo ile ni Sakos ile. Lenyewe limeenda imeshinda kigoli kimoja tu kule. Alafu hapo hapo ukiangalia mpaka sasa hivi kesho nasikia sio na kamchezo hapa sijui na nani sijui. Alafu ukiangalia timu yenyewe anakuja kucheza nayo ina wachezaji sita. Kwa hiyo kesho naona anakuja kucheza na mfu. Kwanza naona ni vizuri kwa sababu ukiangalia Fountain Gate kama angekuwa ameenea kikosi, alafu anakwenda kukutana na Sakos ambayo haina kocha. Kesho mtoto Mudi alikuwa anakufa hapa, sema kwa sababu anakutana na timu ambayo ina wachezaji sita, mtoto la Mudi litashinda. Kwa sababu ile sasa hivi ni Sakos ndugu zangu, kwa sababu wachezaji wa mikopo, kocha wa mkopo. Sasa hiyo si Sakos ndugu zangu, ni kausha damu ile. Kwa mtoto wa Mudi yule Moroko yule. Moroko la tulinaye Christmas nana kuja napigwa mechi ya kwanza, kama kesho Fountain Gate angekuwa vizuri. Pigika mechi ya kesho, pigika ligi ya mabingwa kwa sababu kigoli kimoja. Mtu akijipanga hapa anakuja nakula tatu mzuka hapa, biashara imeisha, mtoto wa muda anabaki kambi za Mwenge yuko hapa hapa. Kwa hiyo tuwaambie karibuni kiumeni, ligi kuu imeshaanza. Kwa hiyo wale wanaoendelea. Kuna watu walikuwa wanapiga kelele, wote tunaongoza ligi kuu na wakati bingwa nchi sijacheza. Kwa hiyo wale wanaoongoza wanasema sio wanaongoza msimamo wa ligi, waambieni na wakumbusha wapige selfie za mwisho mwisho, wachukue na mabango wakaweke milangoni mwao ili kumbukumbu. Maana na kidume mimi sishaza kazi. Napiga mechi yako na washukuru mechi ya kimataifa. Na maana ningecheza na mechi ya kesho kutwa tu siku ya Jumamosi, ningeenda kuvishusha vyote vinavyoning'inia kwenye msimamo wa ligi, waambia haya tukutane tena msimu ya. Kwa sababu shughuli zangu mimi zinajulikana, nikikamataga msimamo wa ligi mpaka kwenye kombe la Golden League. Wewe inakuwaje uongoze ligi kuu bila, yani kuongoza ligi kuu bila kuwa na kombe? Huo sasa na uchawa. Wale machawa wamekaa juu kule. Waambiana waendelee kunishikilia, waendelee kushika sofa langu lile. Maana da huu msako unaosaka mimi msiri ya kunguni. Kaka. Kuna watu wanatuogopa. Mtoto wa Mudi ana haki kabisa kutuogopa sisi, tunatisha Afrika Mashariki na Kati.
Mzee wa Utopolo, watu wanalalamika kwamba kipindi cha kwanza hamjacheza vizuri. Wewe umeonaje mchezo kipindi cha kwanza?
Sasa ndugu zangu, nataka nicheze muda wote, sio kusababisha nikicheza kipindi, kwa sababu mnaangalia pila niloliangusha mara ya kwanza, nikamwacha Pamba Jiji naye arukeruke kwanza, nikamwona unanengemuka kipindi cha pili, sasa nikampelekea moto kwamba kumbe unaona unajua kucheza. Sasa ningecheza dakika 45 za mwanzo, alafu kama ningecheza na hizo 45, wewe unafikiri ningeleta timu uwanjani hapa? Singeleta kwa sababu unajua unapocheza na dogo kama madogo madogo kama hawa, mwacha 45 naye arukeruke, ile ndio historia kwamba nilichezaga na Yanga jamani. Wewe unafikiri kucheza na Master Pacome, wewe uone raha hiyo? Wewe muone Sikutubela tulivyoenda kwao kule baada ya kucheza mpira na baki kupiga selfie tu na Pacome. Wewe unafikiri swala la mchezo mchezo kaka? Na ndio maana hata upande kule wa pili wamemwiga Pacome na wanapaka bleach, lakini unaangalia mguuni imo. Maana kupaka bleach kama huna kitu mguuni, hao matumizi mabaya ya bleach. Angalia Pacome, angalia kile kichwa alichofunga yule nani yule anaitwa Kouma, kile kinaitwa kichwa kamshange, wataalamu wanaita kichwa kamshange. Kwa hiyo tuambie ligi kuu Tanzania bara, wale walikuwa wanasema ligi kuu sijui imeendelea, leo ndo rasmi ligi kuu inakwenda kuendelea. Sasa hapa tunawaruhusu wale waendelee na ligi kuu Tanzania bara, lakini kwenye ligi ya mabingwa kule kuna mtu atapanda vimbinyiko muda si mrefu kwa kigoli chao kimoja kile cha papatu papatu kile. Yani wale jamaa wale wa Botswana kijipanga vizuri, mtoto mmoja alikuja kumwacha hapa hapa, kwa sababu angalia pila niloliangusha mimi ugenini, lakini ipo kama nyumbani. Kwa tatu mzuka haja nirudishie migoli nne hapa nimesimama, au kwa pila hili la pila winome pila uyanga suri nani kasema, lakini mtoto wa Mudi kwenye kitimu chake kile kibovu kile cha juzi kigoli papatu papatu kile, muda si mrefu tutakuwa tunapishana. Kuna mmoja atakuwa anaelekea uwanja wa ndege, kuna mmoja ataenda kupanda viminyiko Mbezi. Tunaona hata yule kocha wao yule wameenda na kocha wao yuko wapi mpaka sasa hivi? Kapanda kimbinyiko kwao mpaka sasa hivi kapanda kimbinyiko yupo kwao. Sasa wale watoto wameenda na kocha, wamerudi peke yao, kocha waulizeni yuko wapi?